Sababu kwenye hizi mambo ya michezo kuna siku una furaha sana umeshinda, kuna siku unafungwa una huzuni sana. Unaweza, ndio maana wakati mwingine ukasema jambo ukajuta, ah, nilisema hivi, kumbe furaha ilikupitiliza au hasira na huzuni ilikupitiliza. Ndio maana wa tulivu, napata details, baraza linanielekeza, bwana msemaji, twende ukaseme. Unasema 1, 2, 3. Kwa hiyo jamani, mimi nataka niliweke hili vizuri, isije ikatokea mkaanza kusema serikali inakaa tu haifanyi kitu. Twiga juzi kuna mmoja akaandika mpaka waziri aonekana. Waziri che kapitisha bajeti juzi na naibu waziri kwenye wizara yao, timu iko Morocco sasa hivi inacheza. Sasa mnataka yani wafanye nini? Kwa hiyo nataka toka mwanzo kesho. Hapana jamani, hizi ni timu za taifa. Serikali ina support mpaka clubs. Mara ngapi mmeona support ya Mheshimiwa Rais kwa club zetu pale zinapofanya vizuri? Nilitaka hii iwe very clear kwamba kuna mchango wa serikali kutokea kwenye maandalizi. Tena sio maandalizi tu ya kwa maana ya kwenye tournament yenyewe, maandalizi ya kujiandaa. Tunakwenda timu ya yetu Poland mwezi ujao. Leo umemsikia pale Mheshimiwa Rais anasema wao katika mchakato wa kuongea na serikali sio tu kwenda kushiriki Poland, hiyo guarantee serikali itagharamikia, na maandalizi yani ile kama mnaita maandalizi ya mashindano, mwezi ujao timu inakwenda. Mmemsikia Rais wa TFF akishukuru na kuipongeza serikali. Kuna mashindano ya dunia Qatar mwisho wa mwaka huu. Yote haya maandalizi yanafanywa na nani? Ni serikali. Na narudia jamani, sisi wengine tumekuwa tumezishuhudia nyakati tofauti tofauti za wakuu wa nchi. Mnyonge huyu mnaomwita mnyonge katika hili ni sio mnyonge, ana utashi wa kisiasa. Mimi nishasafiri na timu ya taifa ya vijana under 17 kutoka Dar es Salaam mpaka Bulawayo. Mzee Karigo ulikuwa Bulawayo Harare? Eh? Harare mwaka 2004 sio na 5 tunafuzu ile, baadaye tukanyang'anya nafasi ya kushiriki kosa la Nurdin Bakari kwa basi. Dar es Salaam mpaka Harare kwa basi na timu yetu, sio mie peke yangu, na timu ya under 17. Yaani mkata hapa Mbeya, Mbeya, Tunduma, Tunduma, mnapita siu nani Lukapilimpo, yaani mnatembea na mpaka mnafika Hoi. Mzee Karigo wakati huo alikuwa Zimbabwe, ndio kaja kutupokea. Huyu yuko kwenye timu za taifa muda mrefu sana, yeye ndo katupokea, yeye mwenyeji pale, ndo hivi hoteli hapa, tukawafunga pale goli 3 nakumbuka. Na ndio kwanza Mzee Tenga anapata urais wa TFF, nadhani ndio competition yake ya kwanza. Tumeenda kule kwa basi. Leo timu ya taifa inaweza kwenda Zimbabwe kwa basi. Na kuulizeni nyie, timu ya taifa mshasikia enda kwa basi inakata mbuga Arusha tu watu, ladies and gentlemen. Afu ikenda haikae guest, haikae guest. Unajua kuna wakati nyie vijana nyie, kuna wakati timu ya taifa ilikuwa inaenda kucheza na Kenya. Katibu mkuu wa FAT wakati ule alikuwa anaitwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Walai zile tiketi nakumbuka Fadhila ya mzee yule alikuwa anamiliki Scandinavia, ndio kupiga 3-0 pale Kasarani, kina Dennis Oliech pale boda na Manga wametukalisha, tumevuka huku kwetu kwao wametukalisha masaa. Waulizeni hao wachezaji waliokuwepo, wapo hapo kina Pawasa, waulizeni hawa miaka yenu nyie ambayo mshaanza kupata akili, kina Pawasa, kina Sedi Swedi, kina Costa,